Tukijumlisha hadithi tatu hizi ambazo za leo, tunapata mambo mawili makubwa hapa. Mambo mawili. Kwanza kabisa ni katika uzuri na utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake na kutuonea huruma. Hakutuambia kwamba mtakuja kutubu kila Jumapili, mtakuja kila Jumapili Tena nitakupangieni misa saa 12 mtakuja kuungama, misa nyingine itakuwa saa 3 mtakuja kuungama, misa nyingine saa 7 mchana mtakuja kuungama. Baba, mimi nimekuja, ndio nimekuja hapa jana, nililala na mtoto wako. Atakwambia nimekusamehe, atakwambia hujasamehewa na utakoma. Unakwenda kuungama kwa Baba Mtakatifu, alafu unamwambia mimi nimelala na mwanao. Unadhani Baba Mtakatifu atakwambia toka katika kanisa langu? Mna adabu. Mtu huungama kwa Mwenyezi Mungu, maana sio kwa mja. Mwenye kusamehe dhambi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mwingine ambaye anaweza kusamehe, ana sifa ya kusamehe dhambi. Hakuna kama alikuwa nayo Mwenyezi Mungu, hakuna sifa hiyo. Mwenyezi Mungu na sifa hiyo kajipa mwenyewe. Inna Allaha huwa tawwabu. Mwenyezi Mungu kajipa sifa hiyo ya kupokea toba. Yakbalu taubatu an ibadihi, anapokea toba za waja wake. Wa yafu ani sayiat, na anafuta madhambi Mwenyezi Mungu. Leo unakwenda pahala, unaingia katika chumba, alafu unaanza kueleza wiki hii, leo Jumaa ngapi? Leo Jumamosi, basi Jumanne baba nilifanya kitu kadha kadha, na Jumatano kitu kadha kadha, na Alhamisi sasa ndo nakuja uniombee. Mchezo gani huo? Kwa hiyo miongoni mwa mafundisho makubwa ya hadithi hii ni kwamba watu, Mwenyezi Mungu huruma zake alikuwa nazo juu yetu ni kubwa sana. Na Mtume aliposema inna Allaha, Mwenyezi Mungu ana toa mikono yake, ni kwamba yuko wazi kabisa kukubali saa yote toba ya mja. Aliyekosa mchana usiku arudi, aliyekosa usiku mchana arudi. Na hapa kuna masala kwamba sasa Mwenyezi Mungu anatoa mikono yake hivi vipi? Mungu ana mikono? Haya ni masala ya kitauhid, ni masala ambayo ya kiakida. Ikiwa Mtume akasema hivi, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo akasema mwanzo katika Qur'ani kwa maana mikono. Akasema hivi, waqalat alyahud yadullahi maghlula, Mayahudi wakasema mikono ya Mwenyezi Mungu imepindika kama birika lile la kahawa, imepinda hivi, kwamba Mungu maana yake hana mkono wa kutoa. Birika, si unajua birika ya chai au kahawa ile, mkono wake umepinda hivi, ndio mkono wa Mungu, maana hatoi. Ndio madhumuni yao. Mungu akawajibu ghullat aidihim, iliyopinda mikono yao wao. Bali lakini kilichoko yadahu, mikono ya Mungu mabsutatani, imenyoka. Yunfiqu kaifa yasha, huu Mwenyezi Mungu hutoa vile atakavyo. Na ni kweli kila siku rehema tunazipata alhamdulillah. Lakini isikupitikie katika akili yako kwamba sasa Mwenyezi Mungu hiyo mikono anaitoa vipi, na anapoitoa anaitoa wapi, na ina urefu gani? Je, mikono ya Mungu ina vidole? Sasa itakuwa vipi? Utakosea. Msingi wa Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wake. Laisa kamithlihi shay'un, Mwenyezi Mungu hana mfano wake. Yani kile unachokifikiria wewe sicho hicho. Ma khatara bibalika fahuwa bikhilaf, chochote kile ambacho unakifikiria Mungu kinyume nacho, kwa sababu hafikiriki kwa akili yetu. Ngoja nikupe mfano mdogo tu, kila mmoja atafahamu. Mtoto mdogo ndio kwanza anaanza kusema, miaka labda miwili mitatu, miaka mitatu labda anaweza kusema mtoto. Akimuona mama yake mjamzito, tumbo kubwa, na sasa anamuuliza mama, umekula nini? Mbona una tumbo kubwa?
Je, huyu mtoto ana akili ya kufahamu kilichotendeka mpaka lile tumbo likawa kubwa? Nakuulizeni nyie jamani, na hana akili hiyo. Kwa hiyo akili ya mwanadamu ina ukomo. Akili ya mwanadamu ina ukomo, ina level, bado haijanyanyuka akili yake na kufahamu hilo. Kwa hivyo ndio hivyo hivyo tunavyokwenda. Kuna mambo mengine ukielezwa wewe huwezi kufahamu hata siku moja. Wewe unaambiwa tu dunia hii kuna dunia sijui 50 ngapi elfu zipo dunia kama hii, na hii dunia yetu inaingia katika dunia nyingine mara milioni ngapi sijui. Akili yako inasema Kariakoo nzima hii ikaingia katika sehemu nyingine. Bwana wacha mchezo. Sio Kariakoo, Dar es Salaam nzima. Sio Dar es Salaam, Tanzania nzima. Sio Tanzania, Afrika nzima. Sio Afrika, dunia nzima. Ziko chungu nzima Mungu kaziumba, ina hii yetu ndogo kabisa. Kwa hiyo vitu vingine bana unaeleza kwa kiasi cha akili yako. Kwa hiyo yule mama atamwambia mtoto kiasi amfahamu. Kwa akili yake atamficha kwamba huyu mwenzio, mwenzangu ndugu yangu, vipi? Nimembeba. Kwanza atanyamaza, atafahamu. Lakini kila anapokuwa baada ya muda atakuja kujiuliza, kambeba je, mbona simuoni? Ile akili iko inanyanyuka ile. Tumeelewana? Ndio hivyo inapokwenda. Alafu inakwenda akili mwanadamu inafika pale na koma. Sasa inaanza kurudi chini sasa akili ya mwanadamu. Ndio unasikia kwamba bwana wangu siku hizi nasahau sahau. Sijui hata nimeweka wapi simu yangu. Kakamata simu mkononi tangu juzi, tangu jana, tangu magharibi, sijui hata simu nimeweka wapi. Mara ingia mara katoka mara mpaka mtoto mwambie baba nini, tafuta ni simu yangu simu mkononi. Allahu akbar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pale anaanza kumpunguza baadhi ya viungo. Mwenyezi Mungu anasema kwamba waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, na yule ambaye tunampa umri akawa mkubwa tunampunguza baadhi ya maumbile yake. Mbona na mtu kavaa miwani kishapunguzwa kuona, haoni sawa. Umeelewa? Mara mtu kapinda kidogo kishapunguzwa kwenda juu, kashapinda. Mara asikii vizuri, kisha anapunguzwa taratibu. Nu'amiru fil afala yaqilu amala akili, amfikirie. Natakiwa tufikirie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wake. Chochote kile ulichokifikiria wewe, basi Mungu ni kinyume chake. Akili yetu ni ndogo sana haiwezi kufikiria. Kwa hiyo tunasema kile Mwenyezi Mungu alichokisema. Hadithi tatu hizi zinatufundisha kwamba toba ipo kila saa na kila dakika mpaka mambo mawili yatokee. Mambo mangapi yatokee? Mawili. La kwanza ni kuanza kutokea baadhi ya dalili za kiyama. Dalili za nini? Kiyama. Dalili kubwa za kiyama zikianza kutokezea, hapo sasa ndo unaambiwa toba, mlango wa toba umefungwa. Moja wapo nini? Jua kutokea upande wa magharibi. Siku tukiamka ghafla, Mungu atusifikishe huko, tukaona kwamba jua limetokea magharibi, basi Allahu akbar, hapo tena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakuna tena kuleta toba, hakuna tena toba inakubalika hapo, ngoma imekwisha. Kwa hiyo toba ipo kila dakika, isipokuwa itakapofika muda huo kwanza. Na hiyo ni katika saa kubwa, dalili kubwa za kiyama, mojawapo ni jua litatokea wapi? Magharibi kwenda mashariki. Ikitokea hivyo, watu wote watataka kumwamini Mungu, wote kumwamini Mungu, ikiwa Mayahudi, ikiwa Manasara, ikiwa mapagani, kila mmoja atajua kwamba Mungu yupo. Wacha mchezo bwana. Mambo ya kutengeneza maboksi, mambo ya kutengeneza mbao, tukatengeneza tukafanya cross, msalaba tukatengeneza, alafu tunauabudu. Kila mtu akili yake itamwambia hakuna kitu kama hicho, uongo.
Mambo ya kwenda kutubu kwa mja kama wewe, mja kama wewe, mja kama wewe, mwanamume kama wewe, anakwenda chooni, anafanya haja, anarudi, kazaliwa, kanawishwa nini uchafu, kafanya kila kitu, ati unakwenda kutubu kwake. Mambo mengine yanatia kinyaa. Siku kagombana na mke wake huko ugomvi, nadhani akija wewe kumwambia mimi nimekosa, atakusamehe, atakumalizia zote hasira zake. Ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo ikifika muda huo, kila mja atakayekuwa hai atamjua Mungu, lakini mlango itakuwa imefungwa. Too late, kwisha habari yake. Watataka kutubu sasa, watu wote watataka kutubu, walevi, watu wabaya, wazinifu, watu wa kaumu Luti, watu wa dhulma, watu wa kubeti. Mzee, mzee nini? Anamuonesha, nataka ile jinsi pale. Kumbuka ule mfuko ule tumetia panya, bonge la panya lile limevimba vimba hivi, tumefunga na gazeti, alafu tumeweka katika meza. Mimi nikaa pembeni namwambia mzee, naomba ile jinsi. Sasa Sheikh Mungu amrehemu anachukua ile ujiti ule, anatoa jinsi. Sasa akitoa jinsi tu ile mtu anachukua ile nini, anatia katika mfuko. Wengine maskini wanawake, anatia katika mabaibui. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi alazim. Haraka haraka anatia. Sheikh ajipaka hana habari kabisa. Ingekuwa siku zile kama sasa kuna simu za kurekodi, tungewapata wengi. Mimi nimekaa pembeni kabisa naangalia tu ule mchezo. Basi Sheikh anatoa taratibu hii, sio hii, hiyo hiyo anashusha. Akishusha anasema, naona hii size yangu itakuwa sio hii, basi rudisha. Anarudisha. Akitoka tu tunacheka pale mpaka. Sasa ilikuwa kila siku, kila siku akifa pale tukipata tu mchezo ndio huo, hakuna kwenda kutubu. Na kila siku akifika pale hachukui saa. Jamaa wanakuja wanachukua. Sasa hii ndio Dar es Salaam. Ndio hiyo Kariakoo, kusikia mtu wa Kongo sio mchezo. Kwa hiyo sababu za kuzuia toba tumesema ni mbili. Ya kwanza tumetaja kuoneka kuja kwa dalili kubwa ya kiyama ambayo ni jua kutoka magharibi kwenda mashariki. Sababu ya pili ni mtu kutoka roho. Mtu kutoka nini? Kutoka roho. Kama kuna mambo kayafanya mtu anajipa tamaa, yuko juu ya kitanda pale, anaambiwa bwana, basi fanya hivi mzee, sema kitu kidogo basi, yanaona nitarudi tu. Kama kuna nyumba kadhulumu, kama kuna kufanya hivi kadhulumu mirathi, basi yeye anaona bado mimi nitarudi tu. Ghafla malakul mauti amekuja, unamwona mtu anaanza kuitema, maneno lugha ya vijana wa zamani, anaitema ile taratibu, anakwenda vile. Yule hata alete toba gani yule, haikubaliki pale, habari imekwisha. Mwenyezi Mungu anasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-an. Walaysat at-tauba, na wala haitakuwa toba, haikubaliki. Lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati, kwa wale ambao kwamba wanafanya mambo mabaya, maasi, wanadhulumu, wanakula mirathi, wamedhulumu wake zao, wamedhulumu ndugu zao, wameuza majumba ya mirathi, wamedhulumu mali za misikiti, wamefanya mambo makubwa, wakatamaa kwamba wataishi duniani muda mrefu. Yuko juu ya kitanda anakaribia kukata roho. Sasa ndo anataka kusema jamani, nye ile nyumba niliouza fulani ilikuwa msikiti fulani, ile wapi, habari imekwisha. Nyumba jamani, nilidhulumu ndugu zangu, wanangu, mrudisheni ami yenu fulani, mrudisheni khalati yenu fulani, shangazi yenu fulani, nimemdhulumu. Hawezi tena pale. Mungu anakataa, walaisat tauba, hiyo sio toba inakubalika. Lilladhina ya'maluna sayiati, kwa wale ambao kwamba wakifanya maasi, hatta idha hadara ahadahumul mautu, mpaka anapomfika mmoja wa mauti, qala inni tubtu al'an, sasa anasema jamani, mimi nimetubu, toba toba yangu ya Allah, natubu mie, haikubaliki tena. Na mfano mzuri Ni Firaun. Mfano mzuri ni nani? Ni Firaun. Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika Qur'ani kisa chake, hatta idha adrakahu al-gharaq. Firaun alileta jeuri we katika ardhi, kafanya kila jambo unalolijua mtu. Alafu si wanadamu si wabaya, hawa viongozi Mungu awarehemu sana. Atafanya yeye mambo 10 au 20 hayaoni, atakuja kuliona lako wewe moja. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Uko mahakamani kuna watu wanafungwa kwa sababu mtu kaiba simu anafungwa, mtu sijui kaiba 300,000 anafungwa, sijui mtu kaiba sijui 500,000 anafungwa, mtu kaiba, mwingine anachoma moto kwa sababu kaiba simu ya mtu anachoma moto, mtu hana maskini kulipa ile kulipa nini, kulipa fidia hawezi, anaambiwa utalipa milioni 1 au unakwenda jela miaka 20. Kisa nini? Kaiba milioni 1. Huku kuna viongozi wanakula bilioni 1 kila siku, bilioni 1, milioni 500, milioni 700, wanakula, wanaiba kweli kweli. Sasa huyo ndo Firauni. Firauni bwana alipoambiwa na wachawi wake, waganga wake, atakuja kijana ambaye atapindua ufalme wako. Firauni hapo sasa akaanzisha sera ya chinja chinja. Ikawa yeye kila akizaliwa kijana wa kiume anamchinja, asije akawa ndo huyo. Hadhari sana asije akazaliwa kijana hapa akaja akapindua ufalme wako. Waganga wamemhakikishia bwana, kila tunapotazama bwana mkubwa, kuja kijana atazaliwa karibuni hivi. Huyu kijana atapokuja huyu atakuja kupindua. Lazima ufanye fikra kubwa sana mapema. Tahadhar kabla al-athar, bwana mkubwa, angalia sasa hivi una kisu, mpini unao wewe, angalia vizuri. Nguo ya Ijumaa ufundi wa Alhamisi. Firauni akatewa watu wa jumba nyumba 10. Bwana, nyumba zako 10 hizi utaangalia kila siku nani mwanamke mwenye mjamzito, na ukishamuona uandike jina, unamhesabia siku zake, utasema wewe ndio nesi. Mpaka ikifika miezi 9 kajifungua, ulete ripoti. Kama ni kijana kiume njoo naye hapa, chinja. Kama wa kike mwache. Qur'ani, inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum. Qur'ani. Mungu mkubwa. Mungu anamwambia huyo unamuogopa utamlea mwenyewe. Sallu ala nabi. Mungu fundi bwana. Hiyo hadhari yako unachokiogopa hicho, we mwenyewe ndio utakikumbatia na kukilea. Hakuna tena kumlea popote popote. We mwenyewe. Mungu alikuwa mkubwa. Mtoto kazaliwa, yeye mwenyewe ndo kamlea katika nyumba yake ya ufalme. Sasa Nabii Musa katika mambo aliyofanya, akaenda kuna siku moja akampiga mtu kofi, yule mtu akafa. Kaua watu wangapi Nabii Musa? Ongeeni basi jamani, hii sio Ijumaa, khutba ya Ijumaa. Kampiga mtu mmoja wala hakukusudia kumuua. Mwenyezi Mungu anasema fawakazahu Musa faqadha alayhi, kakusudia kumtia adabu, bahati mbaya yule mtu kafa. Yeye Firauni kulimaua mijitu chungu zima, kila mtoto akizaliwa anaua, yeye haoni wale, anamuona huyu mmoja aliyomuua Musa. Mpaka siku alipokutana na Nabii Musa Firauni, ndio anamwambia wa fa'alta fa'alataka alladhi fa'alta, wewe unakumbuka wewe umefanya mambo hapo, umeua kwa kimbia. Mzee wewe, mimi nimeua mtu mmoja, wewe watu 100 na ngapi umeua kila siku? Sijui mnanielewa jamani? Ehe. Kwa hiyo ndio walivyo viongozi, yeye yake hayaoni. Mamilioni huko anachukua mabilioni. Kijana maskini kakosea 300,000 huku, tia ndani. Haribi kitu gani? Maisha yake yanaharibika, 300,000. Yule sasa huyu mtu kama huyu anakula mabilioni. Roho ikishafika hapa anajuta. Firauni baada ya yote hayo, Mwenyezi Mungu anatuambia alisema nini? Falamma adrakahu al-gharaq qala nini? Naam, Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila. Mungu, kuna riwaya anasema Jibril alitwist hivi akashindwa kusema illa Allah, akabakia nashuhudia hapana mola ila yule yule, kama mtu mwenye kigugumizi, illa alladhi, yule yule, akamalizia mwisho huyo aliyomwamini Bani Israeli ndio huyo huyo. Na Mungu ambaye kila siku Firauni anamwambia bwana, bwana we, dunia hii ina mwisho bwana, Mungu ni mmoja, Allah Mungu. Lakini wakati ngoma imefika hapa, ngoma roho inatoka, hapo ndipo mtu anajua mbichi na mbivu. Anajua nini? Mbichi na mbivu, roho ikitoka. Anajua ukweli, anajua uongo, anajua right, anajua wrong, anajua kila kitu mtu hapa ikifika. Subhanallah, ipo aya nimesahau ile aya inasemaje, ambayo inaeleza idha hatta idha balaghatil hulqum. Nafikiri katika Sadi kama sikosei. Rudi nyuma kidogo. Inazungumzia hapa mtu akitoka roho. Roho ikifika katika mitulinga hapa, mtu anataka kutamka hawezi. Malakul mauti na wa awanuhu, malaika mauti na wasaidizi wake wamemzunguka mtu kama yule, wamemzunguka.
Nasema
Naam,
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان، وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين،
nyuma kidogo, mbali sana,
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
mbali sana, mbali sana. Falaula idha balaghatil hulqum, mnaonaje nyinyi roho inapofika hapa? Wa antum hina idhin tandhuruna, nanyi mmezunguka pale mnamtazama, pengine ni baba yenu, pengine mama yenu, pengine kiongozi mkubwa, nataka asome aseme neno moja litakusaidieni. Wapi hapa ngoma imefika? Wa antum hina idhin tandhuruna, mko pale mnatarajia aseme tu kwamba akaunti yangu pale benki fulani ipo, hawezi tena. Ile tandhuruna ni kwamba watu wapo pale wanatarajia baba atasema kitu gani? Wapi? Hakuna kitu. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi tuko karibu naye zaidi, walakin la tubsirun. Mahali shahid ni kwamba ishafika roho hapa, mtu hawezi tena kuleta toba. Kwa hiyo mawani tauba ni mambo mawili ya kuzuia toba. Moja ni hili, moja katika dalili za kiyama, jua kutoka magharibi kwenda mashariki, na la pili ni mtu roho kuwa inataka kutoka, anakuwa tena toba haikubaliki. Bila hivi ndugu zangu, toba iko mchana, usiku, asubuhi, jioni, kila dakika mtu anatakiwa alete toba. Inshallah tusimame hapa, tusimame hapa. Hadithi ya tatu nasema inna Allaha, hadithi ya Abdullah ibn Umar, inna Allaha azza wa jalla yaqbalu tawbata al-abdi, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja wake ma lam yugharghir, muda atakapokuwa nini hajakuwa mwenye kutoka roho, Mungu anakubali toba yake. Kwa hiyo kama kuna swala, bismillah.